Yes, watazamaji wa Didas TV, kama nilivyokuambia tuko kwenye event ya Give Up. Hapa napiga mastori na wageni wetu ambao wameingia hapa, watajitambulisha. Jambo, unaitwa nani?
Jambo. Na kwa majina naitwa Asifiwe.
Yes, dada.
Jambo, kwa majina naitwa Karo.
Yes, leo mmekuja hapa kwenye sherehe ya Give Up. Unaweza ukaongeaje kwa siku ya leo we kuja kwenye sherehe hii ambayo inajumuisha vijana na ambayo imeandaliwa na Give Up, una neno gani?
Kwanza ningependa kushukuru sana kwa mwaliko from my high school friend, and I welcome everyone. Come.
Wewe kwenye upande wako una labda talent au na chochote kile ambacho unakifanya kwenye maisha yako au kipaji?
Yes, okay. Mi ni msusi, nasuka nywele, nasuka watu nywele na pia mi ni mwimbaji, naimba kwaya.
Oh, unasuka watu nywele, unafanyeje yani ili mtu akipenda kuja kusukwa kwako, malipo yako vipi? Unasuka kwa free au unatoa watu wanalipa pesa kuja kusuka?
Kusukwa ni mpaka ulipe pesa. Pia nasukia nyumbani, so you have to pay money and also you have to come to my place. But if you want me to come to your place, then you gotta pay a deposit or yeah.
Na unaweza ukataja wanakulipaje ili kwa wale wanakuona kupitia Didas TV na wakipenda siku moja ujue wasuke, wajue kweli unauago unatoa ada hivi au dala fulani, ukitaka kuja kusukiwa mpaka uandae hivi.
Amna, unafaa kunani, unafaa ina depend, inategemea na aina ya msuko. Ukitaka braids, it depends, everything depends, yeah.
Yeah. Kwako na wewe unajishughulisha na nini?
Ah, mimi najishughulisha na masomo tu.
Somo?
Yeah.
Upo level gani sasa hivi kwa
Niko mwaka wa tatu hivi, nataka kumaliza college.
Oh, unataka maliza college?
Ndiyo.
Oh, hongera sana.
Asante.
Wow. Alafu baada ya college unategemea utafanya nini kwenye maisha yako?
Ah, Mungu akipenda Mume, kama hakuna tunaendelea tu na master.
Oh. Baada ya college ukipata mume fresh. Uya, kama kupata mume unaendelea kupambana na Okay.
Na ndiyo.
Na unaweza kaambia watu kitu gani kwa wale ambao labda wanaona shule labda si muhimu kwao, unaweza kawaambia neno gani kwa wewe mwanafunzi?
Kitu niweze kuambia hivi ni kuangalia ngizi wazazi wetu sasa tupigania katongea Afrika watufikisha hapa tusome. Alafu hapo tufike hapa tusome tujitahidi, tukimaliza masomo tutumike hela udogo udogo, wakimaliza nabo baseme, oh, mtoto wangu ameshamaliza masomo, acha mimi nikaikada kanilee. Hivyo.
Wow.
Na mimi ningependa kuchangia hapo. Mi pia ni mwanafunzi nasoma Canisius High School, I mean college.
College, yeah, uko college, okay. Sio mbaya. Yeah, sio mbaya.
Niko Canisius College. I'm in my third year now. Nitakuwa in my third year now, and masomo ni ya muhimu sana. Usiolewe kabla hujamaliza masomo. Masomo ni muhimu, msome ili mpate kazi na muwafurahishe wazazi wetu, tuwafurahishe wazazi wetu.
Kwa wale wanaosema mimi mambo ya shule ni kupoteza muda tu, bora niingie kwenye company mapema ni make money, mambo kama hayo. Wewe kabisa cha kuwakazia kabisa ni kipi yani?
Yaani mi ningewaambia kwamba masomo ni it's worth it. Masomo ni ya muhimu sana. Company mwachane na kazi za company. Company haitawasaidia kitu. Tusome ili na sisi tuje tuajiri wenzetu wa Afrika, wenzetu wa marefugee wenzetu. So yeah.
Ya wakumbushe tena majina yako.
Jina langu ni Caroline Mwamba.
Okay, na wewe?
Kwa majina naitwa Asitio Eunice.
Okay, niseme asante sana kwa muda wenu na karibu sana. Enjoy, enjoy, enjoy event.
All right, thank you.
Asante.
Okay, bye.